Wapi? Hebu nione mikono ya UDA, UDA, UDA. Nikisema harambee tunasema nini? Na nikisema Kenya Kwanza tunasema tukisema kazi ni kazi tunasema pesa. Na tukisema pesa mfukoni tunasema wheelbarrow sita. Haya, harambee! Harambee! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi, pesa mfukoni. Asanteni sana Malindi. Mimi nataka nichukue nafasi hii niwapongeze sana na niwaambie sisi wana Malindi, mukinijua mimi Aisha Jumwa, na sisi tumekuja hapa na rais wa tano wa jamhuri yetu ya Kenya, na amerudi tena. Mama Aisha ni mchapakazi ama si mchapakazi? Mama Aisha anaweza ama hawezi? Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa Malindi kuna swala nyeti ambalo limekosa jibu. Watu wetu pale airport, Naibu wa Rais, waliambiwa wasifanye chochote kwa sababu ardhi imenunuliwa, na mpaka leo bado hao watu wanahangaishwa. Na tumelipeleka hili swala mpaka bungeni, lakini hakuna mtu anayetupea sikio. Watu wangu kule sehemu ile, nataka niwaahidi, naibu wa rais atakapokuwa rais baada ya hii miezi 4, hayo maswala tutayapatia kipaumbele. Tunaelewana? Na tutasuluhisha hilo swala. Tunataka turudishe Malindi uwe mji wenye hadhi, kuleta utalii na kuhakikisha ya kwamba mji wetu umekuwa msafi, kuattract wale watalii kutoka nje. Manake saa hizi mji wetu ni kama ambayo umefanya nini, umeisha. Lakini tunawaambia, ukiona giza limekuwa nene, kuko karibu na kupambauka, si ni kweli? Mimi nataka niseme hivi, yaani naona aibu katika taifa letu la Kenya. Rais wa Jamhuri wa Kenya aliye mamlakani, aliye na nguvu, aliye na jeshi lote, lakini hivi sasa anatoka nje akitumia propaganda kama mwananchi wa kawaida. Sasa mimi nataka nikuulize rais, wewe unaita watu State House, wazee ambao wanaheshimika, ati unaenda kusema Mheshimiwa Ruto alikuwa amepanga kumuimpeach. Yaani mimi nawauliza, mtu mwenye akili zake anaweza kumwitaje huyo? Anaweza kumwitaje huyo? Anaweza kumwitaje huyo? Sasa mimi nataka nimwambie hawa watu wadogo usiwafanye wakaendelea kukudharau kwa sababu wanajua. Na nataka nikwambie rais, propaganda wachia wengine. Wewe ni rais wa jamhuri, sema maneno ya ukweli. Mulitoka mukasema Ruto ni mwizi, mukaona wananchi hawanunui. Sasa mumerudi tena munasema ati ho alitaka kunimpeach. Yule mtu aliyejiapisha pale Uhuru Park, si anamjua? Si ako naye kwa nyumba moja? Wakienda jikoni anaenda na yeye, wakiwa sitting room wako pamoja. Sijui kama washafikishana bedroom, sijui, lakini ukweli wa maneno, si anamjua? Si wako pamoja, wanashikana mikono? Si ule mtu alijiapisha pale, huyo si ndio alitaka ku overthrow government 1982, na leo si yako naye? Wachana na Ruto bwana, watu washampenda, wewe hutaweza. Nataka nimwambie, ataweza kweli? Ataweza kweli? Hata wakiungana ataweza huyo? Baba, tunataka tukwambie, maliza uende, maliza, maliza, maliza. Hatutanunua propaganda sisi. Nataka nikwambie, malipo ya usaliti yako hapa hapa duniani. Ulimsaliti Ruto, sasa sumu ulioipika utainwa mwenyewe.
Tunaelewana? Ruto keshapata kibali, Ruto anapendwa, anapendwa Central yote imeshaamua ni nani, Western yote imeshaamua ni nani, Northeastern yote imeshaamua ni nani, Pwani yote imeshaamua ni nani, Pwani imeamua ni nani. Nataka nikwambie, aliyekupikia akakupakulia ndiye atakayekuja kuviondoa vyombo. Sawa sawa. Na tumekuja kuchukua vyombo vyetu. Raila tulikupikia tukakupa, ukala ukashiba, sasa unatutapikia. Tunakuja kuchukua vyombo vyetu. Sawa sawa. Sisi sasa nauliza, kama Uhuru Kenyatta ndio Central yote iko kwa Ruto na Kenya Kwanza, Raila Odinga anapewa nini na Uhuru Kenyatta? Yuamdanganya ama hamdanganyi? Mambo yake yashakwisha ama hayajaisha? Nataka niwaambie, nataka wajue leo kwa mikono watuone kwamba sisi tuko UDA na tuko ndani ya Kenya Kwanza, si ndio? Safisha, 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 safisha! Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi, pesa mfukoni. Ati nini? Wilbaro ngapi? Wilbaro ngapi? Ati wilbaro ngapi? Ndugu zangu, tuko na rais ambaye ako na mpango, na mpango ni wa kuinua watu kutoka chini kwenda wapi? Na kuhakikisha matibabu kila Mkenya amepata na ameregistiwa na huduma ya insurance cover ya National Health Insurance Cover. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie ndugu zangu, tusilaze damu, tufuate Wakenya wengine, tuwe na William Ruto. Na Mheshimiwa Ruto, nataka useme umejionea Malindi imeamua ama haijaamua? Tumeamua ama hatujaamua? Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Rais wa Kenya Malindi ni nani wa tano? Sasa wale wanaojiita deep state, wale wanaume walevi 10, ukiwaangalia yule mwingine anaitwa Murathe amejiblichi mpaka uso umekuwa makaa. Anatafuta nini? Ukimuuliza wajiblichi wewe kwa nini? Deep state ni sisi hapa. Nani ambaye kura yake iko na Uhuru Kenyatta hapa? Nani ambaye kura yake iko na Uhuru Kenyatta hapa? Kila mtu ana kura yake, ni kweli ama si kweli? Tumeamua ama hatujaamua? Tumeamua ama hatujaamua? Wanalia, wanalia, wapinzani wanalia, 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 mambo yamewachachia. Malindi mupo? Malindi mupo? Tumekubaliana gavana wa pili wa Kilifi ni nani? Tumekubaliana gavana wa pili wa Kilifi ni nani? Na wapenda bure, yani nga nga nga.
Mbunge wa Kilifi North. Malindi hoye! Jenerali mwenyewe ndiyo mimi. Si mnaniona? Si mnaniona? Jenerali ni nani? Ni mimi, si ndio? Nikisema twende tunafanya nini? Nikisema tunapasua hapa tunafanya nini? Nikisema kura ya William Ruto tunafanya nini? Nikisema kura ni ya UDA unasema nini? Jenerali ni nani? Si jenerali ni mimi? Hebu nione salute ya jenerali, hebu nione salute ya jenerali, hebu nione, hebu nione. Mimi nataka niseme mimi ni jenerali wa chama cha UD na mimi ni jenerali wa William Samoei Ruto. Na nataka niwaambie watu wa Malindi, ukombozi wa uchumi wa watu wa Malindi unatokana na William Samoei. Mimi najua utalii hapa umeisha, ama mnasemaje? Si hawa jamaa wamemaliza utalii? Wanakataa kuweka pesa ya marketing, si namna hiyo?
Hizi hoteli zetu zote hapa ziko na madeni makubwa ya KRA. Yaani wewe ni mwekezaji una hoteli lakini unalipa KRA pesa nyingi zaidi kuliko kulipa wafanyakazi. Si hiyo inamaliza hoteli? Si hiyo inamaliza hoteli? Halafu hawa jamaa wanakataa kumarket Malindi as a tourism destination. Naibu wa Rais, hawa watu wa Malindi wametegemea utalii, lakini hawa vijana wote hawa hawana kazi kwa sababu utalii umeisha hapa Malindi. Na mimi nataka niwaambie serikali ya Hasla, serikali ya nani? Na Hasla ako wapi? Hasla ako wapi? Si uko hapa? Serikali ya Hasla itaangalia maneno ya watu wanafanya kazi kwa hoteli namna hiyo, si ndio? Serikali ya Hasla itahakikisha kwamba Malindi imenawiri tena. Tunaelewana ndugu zanguni? Mimi jenerali nataka nimalize niseme hivi. Sisi tunasema kura hapa, kura.